At home and expecting people to come to you, unataka job, like, not making sense.
Yeah. Aha.
Jitengenezee hiyo opportunity. Go out there, know how these things are done. If your education is not giving you a job, you have a talent. Uko na hobby yenye uko nayo.
Unapenda kusing, unapenda nini, kudance.
Unapenda Hii zinaweza kukufungulia njia in one way or another.
Ehe.
If you're a talkative person, a very, very talkative person, you can engage yourself in media perspectives.
Eh. Yeah. Mhm.
Unaweza juana na watu kadhaa. Ni mtu kujituma.
Mhm.
Otherwise, saying that there is no jobs out here and yet you're sitting at home or you're just lagging or you're in a situation where you're stuck will not help you kabisa.
Mhm. Okay, now you umesema unasomea pale KIST, si ndio? Umesema sasa si KIST.
Eh, wewe.
Sasa ni National Polytechnic.
Ni the Kiambu National Polytechnic.
Tuseme KIST.
Eh.
Hiyo maana umetuharibia sifa bana.
Niseme KIST. Sitaki mwanarika wanichape.
Wewe.
Wale student wa pale Kiambu pale.
Wewe.
So now you are school in engineering, electrical engineering.
Yes.
Na umesema unaweza kuwa unasoma umefanya 844, lazima ukuwe na basic ya kufanya kazi kama uko university ama uko college, usitegemee wazazi sana.
Yes. Mbona utegemea wazazi? And they also have their own lives.
Mhm.
Before, okay, God, I hope haitatoka vibaya, lakini before you were born, they also had their own lives before you came along.
Mhm.
Wao kazi yao ilikuwa ya kukupush.
Ehe.
We malizana, soma na utoke kwa nyumba, jitafutie pia maisha. Them, they're just creating life and help you to navigate to whatever position or whatever life you want to lead after that.
Mhm. Mhm. Mhm.
But kutegemea wazazi is really not, it is not a good thing kabisa kabisa.
We mwenyewe unafanya nini?
Mi mwenyewe personally, mi niko na hustle yangu, by the way.
Uko na hustle yako kweli ama tu? What do you mean? You have your hustle?
I have my own hustle. First of all, I'm helping, my parents are owning a cosmetic shop. Eh?
Mhm.
I am helping in that. Eh? Nikiwa pale shule pia nachapa hustle yangu kidogo kidogo tu, lakini chini ya maji.
Mhm.
I'm doing retail ya, I normally sell these basic things. Eh?
Mhm.
Vitu kama sabuni, soap, toothpaste, toothbrush.
Msichana mrembo kama wewe anauza vitu kama zile.
Lakini ni hustle. It is a clean job. It is not something ati inaweza kuharibia dignity. So you also have to protect your own dignity. Eh?
Umesema unauza vitu kama sabuni, toothpaste pale hivyo. Mwagage, sina toothpaste kwa nyumba.
Oyo. Hata toothbrush sina.
Nataka niwaletee na wholesale ama retail.
Ama unataka sabuni?
Pia niko na beauty soap, eh?
Sina sabuni, sina toothpaste na sina toothbrush.
Eh.
Ah, we.
Sasa ukikuja kutengeneza stima kwangu, nimekumbuka sina.
Ehe.
Unafanyaga home delivery?
Naweza fanya home delivery.
Ehe.
Niko na pia, si nimekuambia niko pale cosmetics, so najua na vitu kadhaa kadhaa.
Ehe.
Kuna pia ile kitu ya kunyoa nyoa kadevu kidogo.
Ehe. Utaninyoa.
Yeah, that is another area that I am not specialized yet.
Ehe. Okay, now, so now you're doing the hustle.
Yes, I'm doing my own hustle kando in as much as I'm studying. But ina depend na mtu. Kama unaweza balance both, then do so. If you cannot, then focus on one, finish, start another.
Now, nikuulize. Tunacheki mademu wengi isipokuwa venye unasema wewe unapiga hustle yako na bado una run job ya mamako pale hivyo unamwangalilia. Hii story ya masponsa, mademu wengi wataki kufanya kazi, wanataka kuwa na masponsa, wanataka kuwa na mabenteng pale hivyo wapoa.
Soft life. Soft life.
Ladies.
Mwache tabia baya. Hiyo ni tabia baya. Because it is not right. Why should you tegemea such people? Okay, one thing I know, ukienda kwa sponsor Ben 10, one thing you will lose is your dignity. One thing you'll also lose is your self-esteem, because you're exchanging your body for whatever money or whatever fame or whatever thing you want from them. That is one thing I know about that. Ukienda kwa sponsor, ukienda kwa Ben 10 or whoever, Siku hizi tuko na ile community ingine, so ni mwanamke na mwanamke.
Izishindwe sana.
Shindwe. You will lose your self value. You will lose your dignity because you will exchange, you will sleep with that person in order for you to get whatever thing you want. And hii ni kitu short term sana because money is never enough, and we need to realize that as Africans, not only ladies but gentlemen, money will, ai, pesa itaitosha. Hadi Ruto unafikiria mbona bado mifuko yetu bado inaendelea kukau.
Anatafuta.
Money is never enough and it will never be enough. So jitafutie hustle yako that is so clean, away from all this, eh? Instead of losing your own, because why gain money and lose your own body, lose your self esteem, lose your value, lose your dignity, all because of mimi nadai do sijui ya kufanya ya nywele, sijui ya good life.
So kwa hivyo wanafuatanga sponsors juu ya pesa.
Ni pesa tu. What else?
Okay, na wewe mahali umefika, najua uko na mabeshti, I'm sure kuna wengine wako na masponsors, eh? Ushaijipata mahali a sponsor tu anakuapproach?
They will approach, yes.
Ushaipata moja?
Nishaipata, yes. But
Situation ilikuwa aje? Kulikuwa aje?
it was, I don't know, for another person, for me it wasn't as scary because tumetoka huku nje, so you expect it to happen in one way or another, eh? So ni we ujue venye ya kuhandle yourself. Yeah, try to evade some of these things, eh? Keep your stand firm, acha niseme hivyo, stand firm with whatever you know is right. If you know wababas is actually, it is not right. See ati if you know it is not right, tell him or tell her that mimi sidai story zako. Yes, I am studying or I am doing this and that, and for now I do not need a distraction, and move on with life. Hakuna mahali atakupeleka because haukumpea namba ama haukumsalimia ama you did not treat him the way he expected. Hapana. There is nowhere this human beings, nasemanga that there is nowhere a human being can take you. The worst he can do is kill you. If na akikuua bado hajachukua soul yako.
Mwagagi.
So
Haya.
Ino ni top layer ma. Hii ni top layer.
Nitauliza maswali kama tatu hivi. Number one, sahii kwa industry kuna conflict. Ukiangalia wanaume, both wanaume na wanawake wamegawanya industry. Kuna kazi za women na kuna kazi za men. Na kama wewe nimesikia kama umechagua kazi ya mikono hiyo ya stima. Ilikujaje na ilikuwaje ukachagua course kama hiyo? Ikieleweka wakati kama huu sasa ukiangalia hiyo ni kama kazi ya wanaume.
Yes. Siku hizi tunakuanga na kitu inaitwa feminists, eh? But I'm not a part of them because pia kuna disadvantages yake ukiwa feminist. But I do not believe in kuna kazi ya wanaume na kuna kazi ya mwanamke because I think we have been blessed with the same abilities, with the same brain capacities. Mahali tu tunakuanga na difference is that you people are more logical while we are more emotional. Apart from that, I think whatever you can do, I can do it better. Or whatever I can do, you can also do it better. Because si mimi peke, okay, men are also going to catering. Men are also doing inaitwaje hii ingine ya kunini, hotel management.
Hotel management.
Vitu wanawake walikuwa na wanafanya.
Wanafanya.
And women, we are also venturing in the same areas. For me, I chose electrical because it's a passion, one, and it's an interesting field. Siku hizi ni my interest too. Siku hizi hakuna mambo ya oh, mwanamke lazima afanye hii, lazima akuwe huku, lazima akuwe nyumbani.
Wanaume na wanawake.
No, we are multitaskers. So I think we are capable of reaching our targets both in workplaces and at home. I've seen it with my mother. She works at Mwalimu National Sacco as a head of a department inaitwa FOSA.
Mhm. Mm. Mhm.
And all my life I've seen her akibalance vizuri sana.
Mm. Mm.
She is okay at home and she is okay at work. Because ako sawa.
Kwa hivyo kila mahali ako tu sawa.
She has been working for the longest time possible, if I can remember.
Mm.
And she has elevated because kitambo alikuwa wanaitwa aje, clerks.
Mm. Mhm.
Akapanda. Now she's ahead of a department.
Mm.
That is a very huge responsibility.
Mm. Mhm.
And if my mom can do that, then I can also be as better.
Mm.
You can do more.
Exactly. So siku hizi hakuna hiyo mambo ya oh, hii ni field ya huku, hii ni ya nani.
Okay. Nice.
Hapana.
Very good. Nimesikia umeambia vijana maneno mzuri sana sana about creating job opportunity out there. And as a young girl, do you think serikali imeachilia mavijana?
Well, one thing I normally say, we have the knowledge, but we do not know how to use it.
Mhm. Mhm.
Tukisema serikali okay, acha nitetee hii serikali ya Ruto because serikali iko and it is supposed to serve us, right?
Mm. Mm. Mhm.
Why don't we go to them for maybe when we want this and this watufanyie?
Mhm. Mm. Mhm.
Because one thing we have been taught shuleni or outside here is that this is a democratic nation whereby a government is for the people, by the people, for the people.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yes. So if that is the case, then si ati ni sisi ndo tunatumikia serikali.
Mm.
Hapana.
Mm.
Ni serikali inatutumikia.
Mhm.
So what are we required to do? We go to the serikali and ask for 1, 2, 3.
Mm. Mhm.
I know there are procedures that when one society needs something, if it is a road, if it is wanarika wamekuja wanasema wanataka industry fulani, if it's a jua kali industry, the youths can come up together, go to the chief or go to the sub-county commissioner, go to whoever is in charge, wadai.
Mm. Mm. Mhm.
That is what we have been taught, but we do not, sijui tunangojanga nini, tunangojanga ni firimbi ama because tuko na knowledge,
Mhm.
Okay.
but we are not implementing it.
Mhm.
So I don't think hapa ni serikali ndio imetuachilia ama ni sisi ndio
Mm.
Kwa hivyo ni sisi wenyewe, sisi ndio
tumelegea.
Sisi wenyewe.
tumelegea.
Sisi ndio tumelegea.
Okay.
Very good. I think kuna mavijana wametoka form 4 na tayari saa hii wanagojea kujoin campus. Na kama mimi wakati nilikuwa secondary school, I used to have a smooth life. Sikujua nikitoka hapo kitaniramba baya.
Kitakuramba.
Na nafikiria hawa vijana wanafikiria tu wakitoka tu mahali wametoka tu huko form 4, wakiingia campus, whether ni college ama ni university, watapata ni the same. Na time yetu kulikuwa na problem, two problems zenye zilikuwa ni kali sana, zilituumiza sana. Moja ni kukosa pesa. Wewe unajua hostel wewe? Unajua hostel?
Eni, wewe.
Okay, number one ilikuwa kukosa pesa kabisa.
We.
Tulikuwa misoto misoto, si time kama hii. Na number two, huko hostel tulikuliwa na kunguni sana. Unajua kunguni?
We, hizo vitu zimetukula pale.
Ah, then now I think nataka uongeleshe wale watu wanataka kujoin campus, 'cause kama mimi wenye tuliingia after 2 weeks, 2, 3 weeks hapo, wengine walipata maisha ni ngumu, si venye walikuwa wanafikiria, wakatoka wakaenda. Little did I know, hata sisi tutang'ang'ana na hiyo mpaka mwisho, na kuna wengine wataingia tu watapatana na hiyo. Wenye sahi hawaja join, wana prepare kujoin 'cause wanafikiria tu it's a smooth way to go. Unaweza ambia nini sahi?
To the new citizens. Unajua tunaoitanga new citizens wametoka huko hawajui anything.
Yes. Fresher.
Mafresha.
Mafresha.
Freshers of life.
Hiyo jina bado iko.
I can tell them, look for something to do. Something that is not illegal.
Mm.
Msiende kwa mambo ya criminal criminal huku in the name of, oh, it is inakaa cool.
I like it.
It's not cool in quotes, eh?
Mm.
It's not cool. Do something that is clean.
Mhm.
Do not get yourself into problems na umetoka tu juzi.
Mm.
One, two, kama uko na savings, the better.
If you did not have, which most of us did not have, look for something to do. You have a talent, pursue in that talent. Okay, personally, I'm privileged that even after Form 4, I engaged myself so much in church activities. My church is Lord's Gathering Fellowship Church, iko pale Outer Ring. And it helped me a lot. Iliniepusha vitu mingi sana that I came to see in college. So engage yourself in either society activities. If you're a Christian, tafadhali enda kanisani, kuna activities. Kama kanisani bado haikupei hiyo motisha, go seek for employment if possible, but make sure you have an ID before that.
Haijakupea that room,
Pata ID and seek for employment. If kupata ID ni ngumu ama unaona ai ni mapema sana, then hobbies should be, that's why I'm really insisting on hobbies and talents. You have a hobby, hakuna mtu hajui hana hobby na ama hana nini talent. Engage yourselves in such. They will really help you a lot. And then marafiki wenye uko nao, make sure they are investive in such a